Eti wanatoa nyaonyo, nafikiria tunaogopa.
Kule wajua
Moshi.
Mimi kwa majina naitwa Charlie Kuza. Mimi ni mkaaji wa Mwakirunge, hasa sehemu inaitwa Gung'ombe. Nashiriki katika shirika la kijamii naitwa Usafi ni Uhai CBO ambalo lilibuniwa mwaka 2014. Usafi CBO ni shirika la kijamii ambalo linaangalia masuala ya utetezi wa haki za kijamii, hususan mambo na usafi ama mambo ya mazingira. Shirika hili sana sana kazi zake ilikuwa ni kuhamasisha jamii kuhusu haki ama sheria za kimazingira ambazo zinapatikana katika katiba ya Kenya, ambazo katika chapter 5 Land and Environment article 42, 69 na 70 ambazo zinazungumzia kabisa haki za kimazingira ambazo mwananchi ana haki azifanye ama atengenezewe na serikali. Kazi yetu baada ya kutengeneza hili shirika kama vile tumeeleza mwanzo 2014, tulikuwa tunahamasisha jamii vizuri ili waweze kuelewa haki zao za kimazingira. Ilipoletwa jaa hili mwaka wa 2008 katika sehemu ambayo sasa inapatikana, wakati limetoka sehemu ya Marimani mwaka wa ilipoletwa Marimani 2002 na serikali ya national government. Sasa ilipoletwa hapa mwaka huo 2008, ikawa jamii wa Mwakirunge wakawa bado hatujaunda hizi mashirika kama hii Usafi ni Uhai, lakini kulikuwa kuna kamati ambayo inasimamia ile jaa la jamii. Vile vile hiyo kamati ikaenda mpaka ilipo kuwa haina nguvu, ndio tukaanza kutengeneza hii CBO ambayo imechukua Mwakirunge mzima. Walimu. Changamoto hazikosi, changamoto ziko nyingi, kwa sababu nimeongea kwamba tuna angalia hali ya sheria ama haki ya mwanadamu kutendewa. Changamoto ni kwamba tunapoenda kwa serikali kulingana na jaa lilikuja pale, jaa lile linatudhuru kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea kwa jaa. Kuna ukosefu wa usalama, jambo la kwanza. Vile vile usafi wenyewe ndio huo duni, hakuna usimamizi bora ambao unatakikana. Hapo watu wana takataka zinawekwa kwa barabara, mpaka barabara sasa zimefungwa kabisa, mpaka tukatokeza kwamba tuweze kubuni barabara nyingine badala ile ya zamani, kwa sababu takataka zimejaa. Athari ambazo jaa ile limeathiri katika sehemu hii, watoto wa shule wamekuwa machokora, wengine wameacha shule wanaenda kuchokora tu pale kwa jaa. Vile vile wamama wanapata madhara pale, hata zile tunaziita raping zinafanywa pale kwa jaa. Watu wanaumia, wengine wanaumia miguu. Tayari mwaka jana ama mwaka huu mwanzo mwanzo, kuna mama ambaye alipata ajali pale na lori na akaumia kwa mguu, akaenda akapelekwa hospitali karibu miezi 4, yuko Coast General.
Na
Ulalamishi tumeupeleka, memorandums tumepeleka, mapetitions, mpaka leo hii bado tunang'ang'ana, lakini serikali ya kaunti haichukui manani swala hili la kwamba watu wa Mwakirunge wana shida. Kuna yule nasema ujenzi wa ukuta wanaweka katika makaratasi kwamba hii ni bajeti, hii itanunuliwa bulldozer lile ambalo linaweza likasukuma takataka ili barabara iweze kuonekana, ili ile jaa lile liweze kuwa na hali nzuri. Hakuna bulldozer. Bulldozer.
Njia hii ilikuwa inaingia Katika jaa hili la Mwakirunge, lakini tunaona kwamba baada ya muda takataka zilianza kujaza barabara, na sasa hii tunaona kwamba barabara imefungwa, ndiposa wakatengeneza barabara hii nyingine ili kutokezea mbele mbele. Jaa hili la Mwakirunge limekuwa donda sugu sana kwa wakazi hapa Mwakirunge, na changamoto ni nyingi, changamoto za kiafya. Wanafunzi mara nyingi wanatumia hii barabara kuelekea shuleni, na shida ambazo zinaletwa na jaa hili. Na sijui kama kilio cha wana Mwakirunge kitasikizwa lini. Nikiripotia Mwakirunge TV, mimi ni Beluvuno.